Alama ya kuungua au na kutu.
Lakini babu pia niko nao hapa. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Salama kabisa.
Salama
Huo
Mambo yanaendaje?
salama.
Kwa majina unaitwa nani?
mtungi usiwe na alama yoyote ya kuungua au na kutu.
Jina langu naitwa Esau Bajebule Kasebere.
Kutoka kata gani?
Hakikisha mtungi unaoenda kununua utakuwa ni
Natoka kata ya Mwasanga.
Mwasanga.
salama na utakuwa mzuri.
Karibu sana hapa Ruanda Nzovwe, pamefana leo.
Usichukue mtungi ambao unauona unakuwa na kutu au unakuwa una wasiwasi
Hapa una mtoto, una mjukuu, una nani?
Mimi nina mjukuu ambaye unamuona yuko hapa
nao. Ni bora umwambie kwamba mtungi huu
Ah, huyu
we kushoto kwako, ni mjukuu wangu.
sitaki, nipe mtungi ambao unakuwa ni mzuri,
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
ambao utaenda
Clever.
Nani?
kuutumia na utakuwa salama kabisa.
Clever.
Sawa sawa. Babu, tukio hili we binafsi ulilipokeaje kwa mara ya kwanza?
Sasa hilo ni jambo la kuzingatia sana, kwa sababu mitungi hiyo huwa inaweza ikalipuka.
Kwa mara ya kwanza mimi nalipokea sawa sawa, hasa ukilinganisha linalenga kwa wahitaji, watu wahitaji maalum au watoto ambao wako mazingira nimeamba kama mazingira magumu vile, wanaolelewa na akina babu kama sisi.
Kama mtungi huo utakuwa sio salama, unaweza ukasababisha matatizo na majanga ya moto yakawa mengi.
Ili nafikiri ndio naweza kukubaliana nalo mimi kwamba liko sahihi
Kwa hiyo jambo ni la kuzingatia.
Liko sahihi.
Jambo lingine la kuzingatia,
kwa sababu mtoto mwenyewe analelewa na babu au na bibi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa kiongozi mwingine yeyote ule, kama atapatikana mwingine au ni huyu anaendelea, waige naye mifano mizuri kwamba mwenzetu alifanya hivi na mimi niendeleze hiki au niendeleze zaidi.
mtungi huo pia usio umevimba. Hakikisha mtungi huo unakuwa umenyooka, usio umevimba au una alama yoyote ambayo itakupa wasiwasi ya kwamba mtungi huo unakuwa sio salama.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kusaidia. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema mimi nimekipenda, kuwasaidia wagonjwa au wahitaji.
Lakini jambo lingine, safirisha mtungi wako kwa wima.
Unakuta mtu mwingine hana mikono, hana miguu. Sasa anaposaidiwa nyumba, kitu nafikiri ni kitu chema, ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Jamani, watu wengi sana tunapokuwa tunaenda tunatumia majiko haya ya gesi, tunapata changamoto sana kubwa, kwa sababu mtu utakuta jiko la gesi limeisha, mama ndo yuko jikoni anapika, amebandika ugali, ugali ndio umechemsha, gesi imekata.
Kwa sababu mwenzetu anakuwa hana uwezo, pengine haoni, ni mlemavu wa aina yote ule. Ni vitu kama hivi ambavyo mimi kidogo nakubaliana navyo kwamba hivi viko sahihi katika jamii kwa kiongozi yote ule.
Hapo hapo anachukua simu anampigia bodaboda, anamwambia naomba niletee mtungi.
Ndio.
Labda isiwe tu kwa kiongozi wetu Tulia ambaye ni mbunge, lakini hata wengine wangeiga mfano, hata wilaya zingine wangeiga, wapo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wangeiga hii kitu.
Ukishafika tu pale mtungi haujakaa hata muda unaostahili, anaanza kupikia. Jamani, mtungi ni hatari, lile ni bomu. Kwa sababu hebu
Sawa sawa.
Wasijisahau tu maofisini, wawakumbuke na wahitaji.
fikiria ule mtungi una kilo 25 za gesi.
Shukrani sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Asante kwa muda wako.
Kama tu gesi wewe
Haya.
Sawa sawa.
mwenyewe ukiiona kwa macho, uioni kwa macho ya kawaida, lakini gesi ile imewekwa mpaka imefika kilo 25.
Ni maoni ya wananchi ambao wameweza kufika katika eneo hili hapa, lakini vile vile ni wazazi wengine ni babu au bibi wa hawa ambao wameweza kufika katika eneo hili hapa.
Sasa kilo 25 kwenye kale kamtungi ka gesi, hebu fikiria ujazo gani wa gesi mpaka ufike kilo 25.
Kikubwa zaidi, jambo limekuwa jema, jambo limekuwa zuri katika viwanja vya Ruanda Nzovwe, na jambo limetaradadi.
Kwa hiyo ni mgandamizo mkubwa sana wa gesi, ambao mgandamizo huo kama mtungi utakuwa sio mzuri,
Januari ya kihistoria inahitimika vizuri kabisa. Tupo hapa kuendelea kukupa taarifa tofauti tofauti ambazo utaendelea kuzipata ndani ya viwanja vya Ruanda Nzovwe.
ukilipuka mtungi huo tunaweza tukaenda kuuokotea kabwe kiuhalisia, kwa sababu kunakuwa na mgandamizo mkubwa.